Ripoti ya uangalizi wa uchaguzi mkuu wa 2010 kutoka Jumuiya ya Ulaya imekabidhiwa rasmi kwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, huku ikitaja sababu tano za kujitokeza wapiga kura wachache kupiga kura siku ya uchaguzi mkuu. Tupate taarifa zaidi.
Taarifa hiyo iliyokabidhiwa Ikulu kwa Rais na mwangalizi mkuu wa taasisi ya uchaguzi ya Umoja wa Ulaya Bwana David Martin imetaja sababu hizo kuwa ni pamoja na hali ya watu kutojali pamoja na kuwa na imani kubwa kuwa CCM ingeshinda kwa vyovyote bila kujali ni idadi au kiasi gani cha wapiga kura ingejitokeza. Kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyosambazwa na mwandishi wa habari wa Rais msaidizi Premi Kibanga, imetaja sababu nyingine kuwa ni upinzani kukosa uwezo wa kuwaridhisha wapiga kura, ukosefu wa shauku ya kupiga kura miongoni mwa watu katika nchi ambayo imekuwa ikitawaliwa na chama kimoja cha siasa, kuwepo kipindi kirefu cha kampeni zilizotawaliwa na chama tawala na ukosefu wa elimu ya mpiga kura. Upande wa visiwani, taarifa hiyo imeonyesha kuwa umedumisha jadi yao ya kuwa na ushiriki mkubwa wa kupiga kura katika visiwa vya Unguja na Pemba. Kwa upande wake, Rais Kikwete amesema ni vyema chaguzi zijazo za nchi zikaendeshwa kutokana na taratibu zinazowekwa na Tume ya Uchaguzi ambazo zinapaswa kuzingatia mahitaji na matakwa ya nchi na wananchi wake wenyewe.
Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na uongozi wa Umoja wa Makanisa Dar es Salaam wameandaa mkutano wa viongozi wa dini wenye lengo la kujadili nafasi ya viongozi wa dini katika ustawi wa amani, umoja na utulivu wa nchi. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mkutano huo, Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum, amesema mkutano huo utafanyika Februari 9 mwaka huu katika hoteli ya Movenpick, ambapo amewataka viongozi wote wa dini walioalikwa kuhudhuria na kusisitiza uamuzi wa mkutano huo umefikiwa baada ya kuanza kujitokeza kwa tofauti za kidini hapa nchini.
Mkutano huu ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu la Tanzania. Na mkutano huu utahudhuriwa na mashehe, maimamu, maaskofu, mapadri na wachungaji. Ni mkutano wa viongozi wa dini, watakaa kwa pamoja kuzungumzia mustakabali wa swala zima la amani ya nchi yetu.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Mchungaji George Fupe amesema watoa mada katika mkutano huo watakuwa ni viongozi wa dini ya Kikristo na Kiislamu na hakutakuwa na wataalamu kutoka nje ya nchi, ambapo mada kuu itakuwa ni nafasi ya amani na mustakabali wa amani hapa nchini.
Sisi wenyewe ni sisi viongozi wa dini tunakutana, tunajadili juu ya nafasi yetu na wajibu wetu katika ujenzi wa amani katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hatujatoa mtaalamu toka kwingine, tunajadili wenyewe, tunashirikishana, tunapata mambo ambayo yatatusaidia.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.